Arusha ni matangazo yanayokujia hapa katika eneo la stendi ya Loliondo katikati ya jiji la Arusha. Nazungumza na mashabiki wa soka kuona mtazamo wao mashindano ya CHAN yakiwa yanafunguliwa leo na Tanzania inafungua pazia lake dhidi ya Burkina Faso kwa mara ya kwanza kabisa katika ardhi ya Tanzania michuano hii mikubwa ya soka kuchezwa. Kwa hiyo niko na mashabiki hapa, familia wanasoka, kupata kusikia kutoka kwao nini mtazamo wao kuelekea CHAN 2024 nchini Tanzania. Ali Wingi, wengi wanakukumbuka wakati ulivyokuwa unatangaza soka enzi za ujana wako. Bado hujazeeka sana, lakini kidogo nyakati zimepita kidogo. Hebu wakumbushe kidogo wanaokutazama, ulipitia vilabu gani na vilabu gani nchini?
Ni vilabu vingi sana nilivyovipitia, ikiwemo cha mojawapo ni Yanga Afrika na vingi sana nilivyopitia.
Unatazamaje kwa ujumla mchezo huu na ujio wa mashindano haya nchini Tanzania?
Kwa kuwa Tanzania mimi nasema nina vipaji zaidi, lakini hatuna uendelezaji. Ujio huo ni mzuri sana, lakini tuangalie, je, katika maandalizi ya michezo hii, je, tumeandaa mashindano na tumeandaa timu au tumeandaa mashindano? Kwa sababu unaweza tukaandaa mashindano tukashindwa kuchukua kikombe kwa sababu timu itakuwa vizuri, sio? Sasa tunatakiwa tujiandae mashindano, kuandaa na kuandaa timu. Kwa sababu kwanza tumepata bahati sana kufungua mashindano. Ina maana kufungua mashindano ina maana unacheza wewe kuliko kufika fainali ukawa usicheze wewe. Ukawa fainali umekaa nje.
Juma Rashid King,
Kama wachezaji watajituma tutafika, kama hawatajituma hatutafika huko tunapokwenda.
Wachezaji wajitume.
Wajitume, wajitume kabisa, wajitoe kuchezea.
Sawa, lakini kikosi pia cha Taifa Stars kilikuwepo hapa katika uwanja wa Black Rhino Karatu katika mashindano ya CECAFA na kumbukumbu zangu zinanionyesha Stars ilipata ushindi dhidi ya Uganda, ikaja kupata ushindi dhidi ya Senegal. Unatazamaje kile kilichotokea Karatu na sasa timu inaelekea katika CHAN?
Vijana sasa hivi wanajitambua kuchezea timu ya taifa tofauti na nyuma. Sasa hivi wanaifia timu ya taifa, wanajitolea kuchezea timu ya taifa tofauti na kipindi cha nyuma, na hiyo ndio inatakiwa kwenye timu ya taifa.
Naomba wasipate kigumizi katika akifika kwenye boksi, wasicheze kwa kuwafurahisha washabiki. Wajue sisi taifa tumewatuma wakafanye kazi, si ndio? Kwa sababu tumezoea sisi tunapeleka vijana, lakini kila siku, alafu bahati mbaya sasa safari hii CHAN inachezwa nyumbani. Tumeshirikisha nchi tatu Afrika Mashariki, Uganda, Kenya. Tusiwe kwamba tumeingia kwenye mashindano tunakuja kuwa tunakuwa washereheshaji, baadaye tunakuwa watazamaji. Nataka vijana wajitume ili waipeperushe bendera ya nchi yetu. Mechi ya kwanza anatakiwa asiruhusu magoli. Mimi nategemea nipate hata goli mbili tatu ili tukae katika level nzuri. Tusiwe mpira tumeleta tumeandaa alafu tunabaki kuwa watazamaji washangiliaji. Hapana. Mimi naombea vijana sana kwa nguvu, wawe na hari ya kucheza mpira mzuri kama wanavyocheza kati ya Simba na Yanga, tuone mpira ule.
Hiki ndicho walichonacho wanafamilia ya soka kutoka hapa Arusha katika stendi ya Loliondo, ambao nimewafuata hapa kupata maoni na mitazamo yao kuelekea katika pazia kufunguliwa katika michuano hii ya CHAN ambayo Tanzania itaingiza mguu uwanjani kupepetana na Burkina Faso katika mchezo huu wa awali kabisa. Lakini kimsingi kile ambacho kila mtazamaji anakisubiri ni kuona vile ambavyo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakivuna katika mchezo huu wa kwanza. Na kumbuka kilicho bora kabisa kitakujia kupitia hapa Azam Sports. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.